Salama, niko vizuri.
Uko vizuri? Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel.
Emmanuel.
Yeah.
Tuna majina ya mawili mpaka matatu.
Mi naitwa Emmanuel kwa jina la Kimasai wananiita Elanana.
Na Ela?
Elanana.
Hiyo nikisema nirudie hapa rafiki yangu nitajing'ata ulimi alafu damu zitaanza kutoka, atakuwa tuelewani. Bana, mimi ni Janney Kishai na hii ni Kishai TV. Leo tuko pande za Coco Beach. Huko tumekuja kupiga story na marafiki zetu. Yote kwa yote huwa tunazungumza michezo lakini pia na burudani. Ukiangalia hapo unamuona Laseko Chuga. Chuga muuza ice cream. Leo bana alinipigia simu akaniambia, "Jane, niko na surprise yako." Nikamwambia nini tena jamani? Akaniambia njoo pande za Coco Beach kama una nafasi, uje tuzungumze. Kuna rafiki yako nataka nikukutanishe naye. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Nimekuja hapa na aliye nyuma ya kamera ni mtu wa ball. Tuko hapa Coco Beach tunazungumza na rafiki yetu kama ambavyo umesikia, anaitwa Emmanuel, lakini kuna jina la Kimasai kanitajia hapa, nikasema nikirudia nitajing'ata. Mimi sasa nimefika hapa.
Sawa, nashukuru sana.
Niambie.
Mi nashukuru kwa kukuona. Na kuonaga sana kwenye simu yangu, afu mi ni mshabiki wako sana.
Asante sana.
Kipindi mlipoanza kuonana na Njuga ndo nilianza kukufuatilia zaidi sana. Na nilikufuatilia kuanzia hapo mpaka leo. Nilipomwona Njuga kuniambia unakuja saa 9, nikafurahi sana. Mungu kweli amefanya maajabu, nimekuona na kweli nilipokuona nikafurahi. Sasa hivi furaha ambayo ninaye siwezi sema, ila Mungu mwenyewe anajua.
Acha nisalimiane vizuri na Chuga afu nitarudi kwako. Bwana Chuga, inakuaje?
Bwana fresh unyama kabisa.
Sana. Mbona leo poa, sijakuzoea hivyo.
Nimekumisi
Ah, ulinimisi.
sana.
Sina umeniona?
Nasikia raha yani mpaka sasa hivi da. Hivyo tu yani.
Mapigo ya mwana anapiga dun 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 au yametulia?
Sijasoma sana lakini nadhani atakuwa ni 50 per 50.
Hujasoma sana. Waliosoma huwa wanasemaje?
Ah, sijui mimi nasikiaga tu akisema sijui joto la mwili sijui 37 sijui 30 ngapi, lakini mimi kwa mimi na najua joto likizidi sana ice cream. Yeah.
Mbona ulivyonipigia simu kwanza nilikuwa na shughuli za kufanya, lakini ukaniambia kuna surprise yako huko, nikasema acha niache kile kitu kwa sababu mimi ni kijana na napenda pia kuwasupport vijana wenzangu na kusikiliza sana kutoka kwa watu. Niambie kwa namna ambavyo umekutana na rafiki yetu Baba Yoyo Emmanuel.
Eh bwana, mimi kwanza nimefurahi, alafu sema nimeshangaa Masai leo vipi hujachangamka? Kanyoshi dawa hapa.
Na niko sawa sana,
Ri sawa? Sidai kuna ngiro?
tukul sana.
Sidai hivi. Tiaki wewe ni mzuri.
Ndio nini mnasemaje? Mazee mmesemaje hapo?
Bana, niulizaje Jeni ni mzuri? Nikamwambia ni mzuri sana. Sasa yeye mwenyewe ananiambia mwambie kwa Kiswahili ila sida maana yake ni mzuri sana. Sawa wewe.
Asante sana.
Ah,
Asante sana. Ehe, tuendelee.
Kwa Masai amekuwa akinisumbua siku nyingi. Na sio tu Masai, kuna watu wengi ambao kila ninapokutana nao, bana vipi? Shemeji yetu yuko wapi? Sijui na nini, unajua. Kwa mimi mwenyewe nikawa na ile shauku kwamba da, hivi siku moja mbona nisipate chance ya kutembea na Jeni Coco Beach au sehemu nyingine tofauti. Kwa mpaka wewe umefika hapa. Eh bana, kwangu heshima kubwa sana.
Sawa. Bwana Emmanuel, sogea kidogo kwa hapa. Tupige story vizuri, usiniogope. Mimi si rafiki yako.
kabisa kabisa.
Si utamani kuniona? Baada ya kuniona unajisikiaje?
Ah, najisikia furaha sana sana.
Niambie ni kitu gani ambacho huwa unakipenda sana kutoka kwangu mimi?
Ni kwamba tu kweli nafurahi mengi sana unayafanya, utangazaji wako, ushawishi wako kwa watu, tabasamu yako, mimi sijawahi kukuona unanuna nuna na mtu. Ni kweli ndio imenifurahisha mpaka sasa hivi niliposikia tu unakuja, kweli sijui nitakwambiaje, ila kitu chochote ambaye ninaye utachagua mwenyewe utayataka, kwa sababu hii ndio biashara yangu.
Oh, mfanya biashara ni viatu hivi.
Viatu, sina kazi ingine, kazi yangu ni hii tu. Hasa nilifurahi sana kuona chochote ambayo utaona itakupendeza kwenye kazi yangu utachukua.
Na huwa unapatikana hapa mara nyingi hapa Coco Beach au maeneo tofauti?
Ni hapa hapa tu, mimi sina sehemu nyingine ninaenda, ni hapa hapa ndo napatikana.
Uko tayari kunipatia zawadi ya kiatu?
Yeyote chagua.
Kuna yeyote ninachokiona hapa au kingine?
Ni kwamba tu kiatu ya saizi yako wewe chukua.
Mbona raha hiyo? Jamani, rafiki yangu Emmanuel, Baba Yoyo, tukutana tunaitana hivyo, mimi ananiita Mama Yoyo. Biashara yake ni kuuza viatu kama hivi ambavyo mnaona, na mimi kazi yangu mara nyingi huwa ni kusupport watu ambao wanajituma kama vile ambavyo unamuona hapa Emmanuel. Yeye kazi yake ni kuuza viatu na anasema mara nyingi huwa anapatikana hapa Coco Beach.
Na leo Laseko Chuga alivyoniambia kwamba nije hapa, kuna rafiki yetu anatamani kuniona, nimekuja na tumekutana naye hapa na ameniambia kwamba ana zawadi yangu na biashara yake ni viatu kama vile ambavyo nimetoka kukuambia, na sema hapa nichague kiatu ambacho kitanitosha niondoke nacho. Sasa mnasemaje hapo? Nimewauliza hapa, watike hapa tuchukue, tununue, tufanye fanyeje? Mimi nasoma hapo comment kupitia Kishai TV. Mimi ni Janney Kishai na nyuma ya kamera ni mtu wa ball. Leo tuko hapa pande za Coco Beach. Kwa hiyo nichague hapo. Si unanichagulia au?
Ni wewe tu mwenyewe.
Ninunue? Sinunue.
Kabisa.
Bure.
Nakupa bure.
Baba wewe hataki mimi nitoe hela jamani. Kasema bure. Ila nikija wakati mwingine nitanunua eh?
Ukija hata kila siku tu ukitaka nakupa bure.
Chuga anasemaje?
Ubaba yoyo mimi sio nini yake baba yoyo. Unatafuta vita au nini?
Hamna, mimi sitafuti vita yoyote kwa.
Eh bana fresh kama baba yoyo ameamua kukutunuku. Sema sasa sometime ukija unachagua namba yangu. Sio leo unachukua namba.
Namba yako tena?
Sio unachukua size yako leo. Sasa inabidi ukija next time unachagua ya kwangu. Penzi la kuwa limenoga, penzi la moto moto. Masa baba yoyo kulingana na ninavyomuona.
Yaani penzi leo limekolea nazi.
Sio nazi tu, na yale mazagazaga mengine mabiringanya sijui mamtongo.
Na nini? Bamia.
Yale manyanya chungu, achana manyanya chungu.
Nyanya chungu.
Kuna yale mavitu vitu anaekwaga yale yanaekwa kwenye mchele anakuwa na rangi rangi yale. Sijui anaitwaga maroiko, sijui anaitwaga nini. Huko huko
Viungo vingi kwa wengi. Unajua kupika eh? Kama unakoroga mambo.
mimi nakulaga hotelini. Sijawahi, mimi sijui hata kupika kweli.
Hata chochote.
Labda ugali. Ugali naweza kupika. Ugali.
Unaanza nini nani?
Ugali si unaweka maji yakishachemka, unaweka unga, unasokota sokota.
Unasokota sokota.
Unasokota huku na huku kulia kushoto, alafu unaushika, unaubinulia hapa kwenye mkono, alafu unaupiga chepe juu.
Papa.
Alafu unaurudishia. Sasa hapo sasa ina maana ushakatakata mboga zako na kati huko kuna nyanya, vitunguu nini. Na chuma inaiva hiyo.
Tunaondoka. Kwanza msije mkanisahaulisha, nichagulieni hapo. Jamani, hiyo ni zawadi kutoka kwa rafiki yangu Emmanuel, mfanya biashara. Msupport jamani. Tupo hapa kwa ajili ya kusapotiana sana kwa sana. Viatu ndio hivi hapa. Hivi ndio vya wanawake, hapa vya wanaume. Kwa hiyo nikitaka vya baba yoyo ni hapa eh?
Hapa kuna mchanganyiko, kuna ya mama yeo, kuna ya baba yeo. Kama hizi sasa hivi ni ya mama yeo, hizi ya mama yeo, hizi ya mama yeo.
Hivi ni mama yeyo au yoyo?
Mama yeo.
Yeyo.
Ina maana kwamba ni mama watoto.
Ah, mama watoto. Mama yeyo sio yoyo. Jamani, nawasiaga huko watu. Ni kipi? Hiki.
Mimi naona kama ungetest hichi hapa.
Mimi huwa navaa 38 na au 39.
Ya.
Siko wapi hapo?
38 hii hapa, 39 hii hapa, 39 hii hapa. Chagua rangi unayotaka kati ya hizi au
Zote nzuri. Si mnipe nijaribu sasa hapa.
Ndio.
Toleni nijaribu. Jamani, zawadi. Muwe mnaongea vizuri, muwe mnasalimia watu. Lolote linaweza kutokea. Nijaribu. Sasa hapa itakuwa inaonekana kweli. Wow, wow. Eh?
hiyo sawa.
Hii ni namba ngapi?
39.
Nisogee kwa huko eh?
Njoo, njoo. Oa jamani.
Aha.
We, sio lazima mpeleke wake zenu India sijui na China ndo mseme wameenjoy. Mimi nimemleta la mama ya Coco Beach. Oa. Pengine mguu jamani. Hebu nikufute mama. Ngoja nikufute mama mtu.
Ah.
Oa.
Umefanya mchanga?
Umeona huo mguu jamani? Mtoto amependeza jamani. Na ni hapa Coco Beach tupo Tanzania. Cheki hapo kuna kala kibao, kuna white, kuna sijui nyingine inaitwaje, nimeona tu orange hapo na hizo zingine mtamalizia wenyewe, tukutane kwenye comment huko. Cheki nilichokipenda hapa. Hichi kiatu kina rangi nyeupe. Huu mguu wenyewe ni mweupe, mix na hizo kucha. Ah we, huyu mtoto aliumbwa weekend.
Kwa hiyo nimewaka.
Mama uliumbwa weekend. Mungu akiwa ana muda, ana mambo mengi yani.
Kwa hiyo nivae kote.
Baba yenyewe, mvalishe zote, mvalishe zote. Mvalishe zote. Alafu ngoja niwaambie, sio kwamba eti ulikuwa umekuja hujapendeza. Ngoja niwaletee ambao ulikuwa umevaa.
Ah, nawaletea na senda ambayo nilikuwa nimevaa. Kwa hiyo ili muone jamani, huwa nawaka. Muda wote tunawaka na mambo yanakwenda vizuri.
Sio kinyonge jamani, sio kinyonge. Wala hatupo Kariakoo msimu kasema nimeingia dukani, hapana. Ukaja navyo amevivaa. Oa. Sema chuga.
Jamani, haya. Hapa sivui ng'o, naondoka hivi hivi kwangu.
Imeisha hiyo.
Mambo yako vizuri.
Imeisha.
Hivi tunaweka kwenye mfuko na mambo mengine yanaenda vizuri.
Naweka kwenye begi.
Bwana, mimi nikwambie rafiki yangu Emmanuel. Mimi niseme asante sana.
Nashukuru sana na ni wachache sana wenye moyo kama wako. Ulikuwa na uwezo wa kusema kwamba Jane, niungishe, lakini wewe umesema kwamba hapana, mimi leo nakupa bure kabisa. Lakini mimi nikwambia kwamba tukupitia hii zawadi ambayo umenipa, nikwambia kwamba Mungu atakufungulia milango mingi sana baraka na kuongezee zaidi kwa pale ambapo wewe umepunguza.
Amen.
Kwa mimi niseme tu kwamba nashukuru na sichukulii poa hata kidogo. Na hii ni zawadi kubwa kubwa sana kwenye maisha yangu. Nitakuja kukaa na kusema kwamba hata kuwasimulia watoto wangu, wajukuu zangu endapo Mwenyezi Mungu ikimpendeza nikiishi mpaka kufikia huko kuwa na wajukuu. Kwamba jamani, ni katika ufanyaji wangu kazi nilishawahi kukutana na rafiki yangu Emmanuel Coco Beach, akanipa zawadi ya viatu. Umeona? Kwa hiyo mimi ninavyofurahi hapa, huwezi jua ni wangapi pia watafurahishwa na kuja kukuungisha. Lakini pia nikwambie kwamba nikutie moyo. Endelea kupambana rafiki yangu. Maisha ndo haya haya. Kikubwa unapambania jasho lako.
Kabisa kabisa.
Si ndivyo eh?
Ndio.
Kwa hiyo pambana na jamani, muungishe rafiki yangu Emmanuel, anapatikana hapa Coco Beach. Biashara yake ni kuuza viatu. Kwa hiyo popote ambapo utakutana naye mwambie bana, mimi nilikuona ukifanya interview na Janney Kishai. Usisahau pia kumwambia ulimpa zawadi Janney Kishai ya viatu. Kwa hiyo nimeona kule, nimekuja kukuungisha. Na gharama zako huwa zikoje?
Gharama ya viatu inatokana tu na makubaliano ya sisi na mteja wangu, kwa sababu ununuzi au tunapotengeneza tunatengeneza kwa gharama, material tunaileta wenyewe, tunaitengeneza wenyewe, na kingine hatuna mipaka maalum ambayo unasema unakaa hapa unaitembeza mpaka umpate mteja wa kukuingisha, ndio gharama inakuwa 15,000, bei ya mwisho 13,000.
Nipe siri ya hii sendo ambayo umenipa mimi leo hapa ya kwenda kujidai naye, haya material ambayo umetumia.
Ni kwamba tu ni material ambayo nimeitengeneza kweli kweli. Nimeitengeneza, kuna ngozi ya Kimasai, shanga nimeiboresha vizuri. Ni kwamba tu Mungu akusaidie kwa kazi yako. Nimefurahi sana kukuona.